Huyu mtoto nilimzaa na Sepa. Nilikuwa kwa ndoa yangu ya kwanza, na huyu mwanaume akanifukuza, akaleta bibi mwingine, na huyo bibi akamuita ni maid. Sasa akanifukuza, akaniambia alee watoto, mi niende, na alinitoa kwa shule nikiwa na miaka 16. Sasa nikaona wakikuletea maid inafaa lee kama mama yako. Huyu si maid, sababu wanamleta na ananifukuza. Sasa ikaleta tukapigana na yeye. Sasa kupigana na yeye mimi nikafungwa. Nikafungwa Lang'ata. Kufungwa Lang'ata hivyo, Lang'ata prison.
Lang'ata prison.
Sasa vile walinisomea nini mashtaka, wakaniambia niongee, nijitetee. Nikasema huyu hakuwa maid, alikuwa bibi yake. Juu huyu mimi nilikasirika, aliniharibia maisha nikiwa na miaka 16. Sasa ameleta ati maid mwanamke na amenifukuza na ameninyang'anya watoto. Sasa ndio nilikasirika nikafanya hivyo, naomba koti nisamee juu niko na mtoto ananyonya. Sasa huyo chacha alikuwa mama na akanifunga miezi 4 na faini 4,000. Sasa nikakaa kwa jela mwezi moja na siku 20. Alafu sasa mama yangu akatoka nyumbani, sasa naongea hivi alikufa. Na sister yangu alikuwa anakaa Kibera na brother yangu alikuwa anakaa Kibera. Sasa vile mama alitoka nyumbani wakanitoa kwa jela, wakatoa fine hiyo 4,000. Kutoa fine nikakuja kwa brother yangu. Sasa naongea vile tulikutana na baba ya huyu mwezi moja na siku 20.
Ulikaa prison for long? Siku 20.
Na vile nikaa prison mwezi moja na siku 20, askari walinipea part. Nilienda period nikiwa huko. Ni vizuri niseme ukweli. Sasa wakanipea part nikiwa huko. Sasa kunitoa hivyo, nikakuja Kibera kwa ndugu yangu. Ndugu yangu alikuwa anakaa kwa nyumba za kina Sepa za udongo, walikuwanga hapo Katwekera. Sasa alikuwa amerendi hapo. Sasa kuna nyumba za watoto wanalala ndani na nyumba ya wazazi pia ilikuwa kando. Sasa ndugu yangu akaambia mama Sepa anisaidie mahali pa kulala juu amenitoa jela. Sasa kama example Monday. Sasa si nikalala hapo na mama kwa kina Sepa.
Kwa kina Sepani, kwa ule jamaa baba ya huyo.
Sasa si nyumba ya mama Sepa, nyumba ya watoto.
Okay.
Sepa alikuwanga na dada yake analala chini anaitwa Isabella. Naye Sepa alikuwa analala kwa kitanda, naye mimi na Isabella na mama amenitoa kwa jela tukalala chini. Example Monday, mamanga akarudi home kesho yake Tuesday. Hiyo Tuesday Sepa sasa kufika usiku, Sepa sasa akatoka tu, Isabella hakuwa amelala hapo. Sepa akatoka kwa kitanda hata kuniomba ruhusa, alikuja tu na kunishika nini by force.
Akurukia.
Alinirukia tu kama kuku, akanishika hapo, akamaliza haja yake hata hakuniuliza jina na kutumia protection. Sasa kesho yake tuseme sasa Wednesday, ameshanitumia sasa kama Wednesday. Nini Thursday akanifungia mlango hataki niingie. Nikakaa kwa baridi hapo mpaka saa 4 ya usiku. Jirani next akakuja akaniuliza, kwani uingii kwa nyumba? Nikasema Sepa yuko, sijui ameenda wapi. Sasa jirani akaniambia ingia mngojee hapa. Sasa nilikaa nikitoka kuchungulia sioni. Sasa jirani naye akaniambia utalala tu, lala tu haina shida, lala tu haina shida.
Ingia kwangu. Kwake sasa.
Sasa kwa jirani huyu mwingine next, huyu mlisikia mtoto akisema nani huyu?
Amekuona ukikaa nje. Anasema huyo jirani amekuona ukikaa nje akasema kuja.
Ameniona akikaa nje akaniambia ingia. Sasa vile niliingia naye, unajua fisi haiwezi kaa na nyama hapo.
Yeah.
Akanichukua sasa akanitumia. Naye alisema anaogopa ugonjwa, alifaa protection.
Protection.
Sasa kumaliza hivyo, sasa kesho yake mimi nikaenda kwa sister wa mama yangu huko nini inaitwaje Thika. Sasa hapo sijui kama mimba imeingia juu nilikuwa nimetoka kwa jela. Sasa ile nasema ni wa Sepa juu Sepa kutumia production.
Protection.
Sasa mi kwenda Thika kwa mama yangu kulala siku moja ya pili nikarudishwa Ushako Wednesday. Wakanipea fare. Kufika nyumbani mi namaliza mwezi ikaisha, nasikia kutapika nini dalili sasa mwezi ikaisha ya pili.
Ukajua kuna mimba.
Sasa wakaniambia wewe unakaa uko na wazazi. Hii mimba ni ya nani? Nikasema hii mimba ni ya kijana anaitwa Sepa. Vile mama alinitoa jela, huyo kijana alinitumia bila production.
Na kukuwa na mtu mwingine hapo katikati
Go wapi hapo?
hadi uende nyumbani.
Hakukuwa na mtu mwingine. Ni huyu tu nasema Sepa na huyu Achula alitumia production.
Okay.
Sasa yenye nasema ni ya Sepa kutumia chochote.
Sasa kukaa nini, nikakaa nikazaa mtoto, sikuwa na fare nikuje niseme niko na mimba, na sikuwa na namba hata huku ya hawakujua, na sikuwa na nini na fare kuja kusema, ama sikuwa na namba ya simu nipike simu.
So hawakujua hata hadi uzae.
Sasa mimi kukaa kuzaa mtoto akafikisha miezi 3 huyu.
Huyu sasa.
Sasa nikarudisha mama, babangu akauza kondoo na baiskeli. Akaniambia turudishe mtoto sasa kwao, akanipea sister yangu mwenye nafuata. Mtoto akiwa na miezi 3 tukaenda kwa kina Sepa. Kufika kwa kina Sepa, mama ya Sepa sana nijua vile nilitoka kwa jela. Nikamuuliza unanikumbuka? Akasema nakukumbuka akitoka kwa jela. Si wewe ndio nilikuwa nimeombea nyumba mkalala hapo na wakina Isabella na Sepa huko. Nikasema ni mimi. Nikasema Sepa alinishika wakati hiyo na akanipatia mimba. Sasa sikuwa na fare kuja kusema ama sikuwa hata na namba ya simu.
Hawakupiga simu.
Mama Sepa akahesabu miezi vile nilikuwa huko, akasema miezi inaingiana, anaweza kuwa wa Sepa. Lakini Sepa mwenyewe hayuko, niko 50-50.
Hayuko.
Sasa mimi nikarudi na mtoto home. Kurudi na mtoto home tukakaa, mimi sijui mama yake alisema ametoka, hawakumuita.
Seba alikuwa ameenda wapi? Oh.
Sasa kukaa na mtoto akakaa akafikisha miaka 9. Kufikisha miaka 9 baba akasema turudishe mtoto kwao.
Babako.
Baba yangu. Sasa tena tukatoka Western tukaleta mtoto huku Nairobi. Nikaambia huyo mama, mimi nilikuambia vile nilimleta akiwa na miezi 3 mpe mtoto jina mko mmempatia. Mimi nilimuita tu Kenny Bushuru. Bushuru ni baba yangu. Hata alikuwa anaitwa hivyo sasa shule. Ile shule nilikuwa nasomea, alisoma kidogo. Huyu mtoto amesoma shule 13 kwa 13 schools.
13 schools.
Sasa tukamrudisha kwao. Sasa Sepa walikuwa wameshatoka kwa nyumba ya udongo Katwekera, walikuwa wanakaa Olympic. Sasa mama Sepa na baba yake wakasema tunataka tumfanyie kimila, tumupatie viatu avae. Tumeshafanya mambo yetu, kama sio wetu atafanya nini?
Atakufa.
Atakufa. Nikasema haina shida, mimi sina wasiwasi, fanyeni vile mnafaa, mtoto ni wenyu na mpe jina. Sasa wakafanya vile wanafanya, walimpea mtoto viatu, hakukufa. Sasa tukamwacha huko huyu mtoto kwa mama Sepa. Mama Sepa akapeleka mtoto shule, alikuwa anampenda sana huyu mtoto. Akampeleka shule, alafu wakanipigia simu, wameita Sepa kumwambia mtoto wako ndio huyu ameletwa. Ati Sepa akafunika kofia kwa uso.
Hataki kumuona.
Ataki, wakauliza na kwa nini unafunika mtoto kofia kwa uso na wameleta mtoto? Ati mtoto sio wangu. Baba yake akamwambia ati wanaweza kuwa kwa mpira wachezaji wengi lakini wenye anakuonyesha goli ni mmoja. Sepa alikuwa amekataa. Akakiliki atakaenda. Sasa mama yake akasema mimi nitakaa tu na huyu mtoto, nitamsomesha, nitampatia shamba. Wakakaa na mtoto mama yake akamsomesha, wakakaa wakakaa. Nilikuwa naenda tu kumuona hapa tu Nairobi, Kibera sasa.
Hapa Nairobi. Kibera.
Ninaenda kumuona, alafu sasa wakafika wakati wakahamia tena Satellite. Wakaenda tena na mtoto. Mama yake akamsomesha, wakafika wakati wakaenda kwa kina Sepa Ushago.
Western.
Western. Mtoto kuka yake Papa Sepa akapeleka mtoto shule inaitwa aje?
Isiembero.
Esiembero. Akampeleka huko, wakampa Sepa akamchukulia birth certificate. Sasa jina naye tena sasa walimpatia Ernest. Mimi namuita Ken.
Yeah.
Hao ndio walimpea Ernest.
Oh, hii jina yake ako na si ati.
Siatu. Hao ndio walimpatia. Sasa hiyo Siatu alimpea mtu wa kwao.
Hiyo time yote bado Seba anakataa.
Pato Sepa anakataa. Sasa huyu mtoto si wakamfikisha class 8. Sasa wakafika wakati mama akarudi Nairobi, shosho yake sasa mwenye alikuwa anamsomesha. Tena akamchukua, alikuwa tu anakaa naye karibu. Akamchukua akampeleka kwa shule inaitwa aje? Form 1.
St. Teresa iko Satellite.
St. Teresa Kawangware.
Satellite.
Akamsomesha sasa akaanza kukonjeka. Kuanza kukonjeka hivi na wakarudisha mtoto.
Oh.
Niliona tu mtoto anaingia na uniform. Nilikuwa kwa nyumba ingine hapa Kamtiini kwa Papa Shiko. Sasa anaingia na uniform na vitabu. Nikamuuliza nini mbaya, kwani umetoka kwenyu? Ati andi wamesema shosho amekuwa mgonjwa, andi wakasema nirudi. Nikasema si ungeenda nyumbani. Sasa ulikuwa unasomea huko class 8. Ati wamesema ni shosho ndiye alikuwa anashughulika na mimi, sasa baba alikataa. Sasa wakamwambia ni kama kumdanganya, tutakuwa tunatuma pesa utasoma, tutakuingiza shule. Hawakumuingiza na mimi sikuwa na pesa kumuingiza. Akaachia hiyo nini shule form 2. Sasa mtoto
Hiyo ni mwaka gani?
Ilikuwa 2018.
2018.
2018 huyu mtoto anazaliwa 1999.
Na tukiwa na Sepa ilikuwa 1998.
Oh.
Sasa mtoto akaona Facebook wameposti shosho amekufa. Mtoto alilia akaanguka, mbona shosho anakufa hawezi niambia. Sasa mi naona Sepa anaruka juu mtoto. Ndio wamemchukulia birth certificate, wamemsomesha hivyo, wamempatia jina. Huyu mtoto amemuona, amekuona mara ngapi?
Mara tatu, mara nne, mara nne.
Akienda alikuwa ameanguka na gari Sepa.
Gari za Sumra.
Sasumra huko Kikuyu Hospital. Akaenda akamuona hosi. Watu wakamuuliza mbona huyu anakufanana hivi? Akasema ni watu tu wa nyumbani. Ulimpelekea nini?
Hiyo nilienda kuona fadhe kama ameanguka na gari, nikampelekea mahindi na mandazi juu nilikuwa tuna 50 bob pekee kwa mfuko.
Akampelekea mahindi.
Huyu Seba
Nilikuwa tuna 50 bob pekee kwa mfuko, nikasema hata kama fadhe anipendi, wacha tu mimi kitu niko nayo kidogo nimpatie, juu ni mzazi. Mi namuona yeye kama mzazi, but yeye ndio anioni kama mzazi. Nikasema wacha nichukue 50 bob niko nayo nimbaie mahindi na mandazi, nikampelekea Kikuyu.
Sasa Sepa anakataa mtoto sio wake. Kupima DNA hataki, anaepa. Message ndio hizi, hata alikuwa anatusi, ananitusi hapa ati mimi ni shosho, hata na madawa. Nuru na kisa iandamani, anakataanga DNA.
anakatanga DNA.
Ananitusa anasema mimi ni shosho, hata mimi ni rika mama yake. Ndio nashindwa tukikutana na yeye, mbona hakujua mimi ni rika mama yake.
Mkikutana naye alikuwa na miaka ngapi?
Sepa alikuwa mkubwa, alikuwa rika ya huyu.
Ile huyo.
Huyu ni kama ako na 25, alikuwa mkubwa.
Alikuwa shule high school
Alikuwa form 2,
Alikuwa ameachia form 2, mama yake aliniambia hivyo.
form 2. So alikuwa nyumbani yote.
Aliniambia mtoto anasema ni wa Sepa, lakini wakati alikuwa ameachia hata form 2. Ameachia form 2. Ndio nini wakasema hivyo. Sasa ndio nashindwa, mtoto kama si wenyu mtampatia jina, mchukulie birth certificate. Huyu mtoto sasa ikakuwa aichukua ID, ikaleta shida sana. Ikakuwa sasa wapate birth certificate. Nikamchukua wakati hiyo nilikuwa hapo Kamutini na salon. Tukaenda ushago. Kwenda ushago hivi kwao ni wapi huko kwenu?
Kwetu ni Vihiga Emunyinyi kwa boma ya Samuel Omlando. Huyo ndio babu.
Samuel Mlando.
Babu.
Baba yake sasa anasema
Baba
Baba yake. Shosho alikuwa anaitwa Perita Aluso Mlando, but alikufa.
yule mwenye alikuwa anamchunga.
Na sister yake kuna anaitwa Agi, anaitwa Lea, kuna anaitwa Isabella, kuna Sadok, kuna Kennedy, kuna Leonida.
Sadok, kuna Leonida.
Sasa ndio nikashindwa, yeye ananiita malaya. Saa hii Sepa kuna wanawake wanne, kila mama na mtoto. Huyu mwenye ako naye watano, huyu ndiye hajazaa naye. Hata tulienda Mukuru kwa Njenga, kwa hapo Mukuru kwa Njenga na Metameta ba tukakaa ndani. Tulikuwa tumeenda Mukuru kwa Njenga.
Anaishi wapi? Anaishi Mukuru wa Njenga.
Tulienda huko tukimtafuta. Sasa tukaenda huko, ako huko na baa ya Metameta na amefungulia bibi yake duka ya Safaricom na ako na pettings. Sasa sisi hatumfuati sababu ya mali. Mtoto akiwa wako hata ukuwe maskini ama tajiri. Wakati ile alinipea mimba ya huyu mtoto, Sepa alikuwa anakaa kwa nyumba ya udongo. Hata nililala kwa mkeka, alikuja kunishikia hapo kwa mkeka. Na akitumia koroboi huko kwao. Sasa anasema tunamfuata sababu ya mali, hapana, si sababu ya mali. Ndio mtoto sasa amekuwa mkubwa vile mnamuona hivi. Kwetu sisi Waluhya niliambiwa nirudishe mtoto kwao. Waesi mpatia shamba. Sasa wakanifukuza nyumbani na watoto. Mimi ndio huyu nikaapa. Sasa niko na watoto wengine. Niko na watoto au nilizaa kwa huyo mwanaume. Si ati nilikuwa malaya vile ananiita hivyo. Hii shida kila mama anapitia kwa hii Kenya. Vile alinitoa kwa shule akanisalisha watoto wanne. Nikikutana na Sepa nilikuwa na 25 na nimeshazaa watoto wanne ndogo ndogo hivi. Nikanyang'anywa hao watoto.
Okay. Sasa mom,
Sasa
unataka DNA akubali tumfanye DNA ajue ni mtoto wake.
nataka nini DNA, but sasa wacha nieleze watoto wengine kidogo.
Okay.
Mimi nataka yeye anataka DNA mtoto ajue, hata yeye ajue, lakini hataki kujua. Basi niko na watoto wengine wanne kwa huyu mwanaume. Huyu anaitwa Ismail Okola. Huyu mtoto simjui, namuonea Facebook. Alinikataa vile alininyang'anyanga hao watoto nikienda jela.
Huyu ni mtoto wako huyu.
Huyu ni mtoto wangu.
Alikukataa.
Alinikataa. Huyu mtoto ako na kuru na ako na duka ya spare part, hata ako na gari. Anaenda kuona baba yake Kawangware na mimi akuji kuniona, ananiblock kwa simu. Nilikuwa naongea naye anasema nitakuja kuji.
Huyo.
Wasichana, kuna mwingine anaitwa Mariam.
Okola. Mtoto aliniblock, hata nikipiga simu anaweka voicemail. Wamenikataa, wanasema sikuwalea. Na haikuwa makosa yangu. Ni huyo mwanaume alininyang'anya watoto.
So wale watoto wengine uliwazaa wanne hawakujui,
Wanne. Wananijua but wanitaki, wanasema sikuwalea, wamenikataa.
hawakutaki.
Alafu sasa kuna huyu Sami, kuna Mariam, baba yao ako Kawangware hata anitaki.
Na baba yao,
Msichana.
baba anasema nini?
Alinikataa. Siendi, alinipeleka jela anitaki, akileta maid ndiye akaninyang'anya hawa watoto wakubwa hao.
Na hajaiambia watoto wewe ni mama yao?
Watoto aliwaambia, hata watoto wa msichana wamewahi kuja hapa kuniona, but hawana hiyo upendo. Wanaambia baba yao hakunilea. Wanaambia yani wanaume usimsaidie, hakutulea. Hawana upendo na mimi. Sasa after that kusana huyo mwanaume, wanaume watoto wangapi? Wanne. Nuko na 25 years, si bado uko msichana, utakaa hivyo.
Yes.
Sasa hapo sasa nikapata mi nimezaa na wanaume watatu, si ati niko malaya, hapana. Hiyo hali nilinipata tu. Huyu alininyang'anya watoto akanikataa, nikapata huyu mwingine anaitwa David Makoha kutoka Panja huko Western, malaya anausanga ng'ombe huko Panja. Huyo naye akanisalisha watoto wawili, mmoja akaita ango yake, huyu mwenye alikuwa aingie huyu anaitwa Jombi, Mike Jombi. Kuna mwingine akamuita mama yake nini, Masi Ang'ara. Ang'ara alikuwa mama yake. Huyu sasa alikuwa pastor. Ako na bibi wangapi? Tulikuwa bibi watano. Sasa amenioa hivyo, alinioa nikiwa kwa saluni hivi, akanisalishia watoto kwa hiyo saluni. Kunipeleka sasa nyumbani, hakunichengea nyumba. Mi nalala hapo chini na bibi mwenzangu huko, ama mabibi wengine analala huyu anaenda kwa huyu. Sasa kunifikisha nyumbani hakuwa na shughuli na mimi. Ananiita hata kwa mahindi ama kwa miwa. Alikataa kunichengea nyumba. Mi nimepitia shida sana. Sasa nini? Mimi nikaona maisha ni ngumu. Nikaenda kwetu nikaachia mama sasa nimeshaongeza watoto wawili. Huyu anajua watoto ni wake, hakuwakataa but hawasaidii. Sasa ni miaka 15. Huyu naye baba yake alimkataa. Hao watoto wanne nao walinikataa. Mimi ndio huyu sasa, ile maisha yenye nakaa saa hii. Ninashuka saluni, hebu muone mtu kama unakaa hivi, wewe unakaa salonist kweli? Vile wasichana wanakujanga wanajipenda, wanakuta mtu unakaa vile unakaa hivi. Mtu hata anashangaa, hata ananiuliza nani atanishuka. Nimekaa hivi sasa hata sina capital, wateja wametoroka. Mimi naenda kushukia watu kwa masaluni za watu huko. Hata jana nimeitwa kwa Christine. Ndio hata nilianguka kwa kiti hapa sasa nasikia kiti ilikuwa imevunjika, ilianguka jana. Nimeenda kushukia mtu huko. Sasa hivi tuko hivi, mwenye nyumba anataka kufunga nyumba juu ni miezi 2 tujalipa. Sasa hata chakula hapa ni shida.
Okay.
Vile tunalala hivi. Hii ni kitanda nimeshika na nini na kibui ilifunjika. Hii kitanda mnajua Kayai, mama Kayai.
Yes.
Msichana wake ndiye alipatia kijana wangu.
Katika hiyo.
Alafu sasa hii mattress ni mama wangu alinipatia hapo Sandon. Si ati niko na maisha mazuri. Hapana, nateseka hapa. Hii nyumba ni maji tu, iko tangu asubuhi sijakula kitu. Hii kabati ni mende ndio iko. Mimi naenda kuomba majirani hapa, hata naongea wakisikia chakula nimechokesha, hata majirani wako na mashida zake. Badala nilipe landlord pesa, mimi naenda kuomba landlord chakula. Sasa huyu mtoto na anya nilisaa kwa pasta, watoto wananipenda. Huyu alikuwa anafanya kazi, hata yeye ndiye alinifungulia saluni, but kazi iliisha. Sasa vile tunakaa kwa hii room, huyu kijana kwa grade 9 mlima analalanga hapa chini. Mimi nikitaka kuvaa nguo naambia mtoto jifunike uso ndio nivae nguo, ama nimwambie atoke nje. Lakini huyu mtoto akipata kazi anaweza nisaidia, ni mtoto mzuri. Anajua huyu ni mama, si kama wengine wamenikataa. Mimi naomba ripoti ifikie Sami. Kama ananikataa ni baba yake alimzaa peke yake. Tulichangiana na baba yake ndio tukamzaa, watoto wamenikataa. Sasa nilikuwa naomba huyu mwenye amenikubali wamsaidie apate kazi, hata anatamaningi kwenda nje kama hata Qatar ama Saudi ama US penye tu nafasi itapatikana. Alafu anisaidie, alafu hata ajisaidie saa hii ni kijana rika yake wengine wako na mabibi. Huyu mtoto amelala kwa kiti miaka hiyo yote 15, hata ndio huyu analala kwa kiti, huyu kijana ndiye analala hapa.
Analala hapa ndani kwa hiyo kiti.
Sasa mimi naomba tu Asaidiwe apate kazi na sisi tusaidiwe vile tuko hivi, tuko na miezi 2 mwenye nyumba amekataa tuhame. Na tuna pesa. Hata pesa ikipatikana hata alipo hiyo 2,000, elfu asikia ni kuchanganyikiwa, hata niko na stress. Akilipwa hiyo miezi 2, hata sisi hatuna mali, tutaenda ama mbele tutalipa nini? Tuko na shida sana. Juzi karibu niakishe hii gas. Usiku nilikuwa na stress mingi, njaa inauma, mtoto hata chakula ya Sakaja alifanya vizuri kulipia watoto. Mimi nashindwa hata chakula ya Sakaja iko bole. Jombi saa ameenda shuleni karibu siku 2, sijamlipia hiyo nini iliisha hata tap to eat. Tumekuwa watu wa bega, tumechoka na hii maisha. Sasa
Okay, sawa. Sasa nataka
hebu sasa wacha malizie. Ongea.
tupeane namba ya mom maybe sponsor.
Wacha sema kidogo alafu.
Na namba ya madhe ni 07 9 10 72 054, 07 9 10 72 054. Mi
0791072054. Naongea hivi hawa watu wa Sandton, wamama wa Sandton wananijua wote. Mimi nimeteseka hapa. Sasa nimefungua kazi, hata nataka nifunge. Wenye nilikuwa ninawafanyia sasa hata watashindwa na huyu amefungua. Shida iko wapi tena anafunga? Sasa naenda kuitwa, naitwa nikienda kushuka nje. Sasa hii miaka yangu nitashuka hivi mpaka lini? Naweza fanya but lakini sina capital.
Okay.
Capital sina.
ongea, ongea.
Okay, ongea tukimalizia.
Haya, nitawakumbusha naitwa Ernest Siatu. Mi yenye naweza tu omba wa Kenya, mi kwa saa hii kwanza kitu first priority sasa ni kazi kwanza, nipate kazi nisaidie madhe. Kwa wale wenye walikuwa naongea kwani nilikuwepo, ni situation ilibidi madhe aniambie tu ukweli juu fadhe alikuwa ananitusi, madhe ni malaya, alitoka kwa room ingine. Sasa madhe hakukuwa na otherwise, lazima tu madhe angesema ukweli juu fadhe alikuwa anatusiana vibaya. For example, mkiweza zoom hii message, alikuwa anatusi madhe malaya.
Hebu.
Ati nilimrepa akiwa na miaka 3.
Oh. Hapa anasema ulimrape.
Anasema nilimrepu ni akiwa na miaka 3 na yeye ni aliniangukia akiwa tu ni kama huyu, anatoshana kama huyu. Na miaka kama 20 kitu. Alikuwa ameachia shule form 2.
Ati
Mimi nilimrepu aje na ni yeye ndiye alinishika. Sasa kuja ambia Wakenya vile nilimrepu vizuri, mbona anakataa ati ajui mtoto?
mtoto wa malaya.
Na ati mimi mtoto wa malaya.
So ananiita,
Anasema huyu amechasa
acha niongee, acha niongee.
sawa.
So anasema madhe ni malaya, mtoto wa malaya anijui kabisa. Sasa mi nashindwa nijui aje na nimeishi hiyo familia yao, najua everything. Nimekaa huko kwao sana, hata waliniambia fadhali alinipata akiwa form 2. Yeye anasema ati alinipata akikuwa class 8, akiwa 13 years. Amesahau nimekuwa hiyo family. Ni sawa tu kama unanikataa Mungu wako. Ujue
Lakini ukiangalia hapa venye last time mlifanya na Mosiria anaitwa Sebastian.
Tulifanya na mzee Sebastian Orlando.
Sebastian Omlando.
Ukiangalia picha zake si anatembea na wanasiasa, zikumaanisha ni mtu ako na do.
Anatembea
Anatembea nao huyu mtoto amekataa tu tuende apime DNA, anataka baba yake.
ana
Tumeenda kwa Sumra, tumeenda kwa Babu Owino juzi, tumeenda kwa Babu Owino tu kumpata, tulipata secretary.
Babu Owino aliwaambia nini?
Vile tulipata secretary akampigia simu, akasema huyo mtoto niko 50-50 lakini nitakuja kupima nitoe nywele. Sasa tukaambiwa tuende Wednesday. Kufika Wednesday tena tunaulizwa na mko na pesa? Tukasema si mlituambia atakuja apime atoe nywele. Sisi hatuna pesa, hata fare tulikuwa tumeomba tu mwenye nyumba.
Okay. Sawa sawa, wacha Wakenya waangalie. Unajua Wakenya na wezi nini?
So kazi, mi nilikuwa naomba kazi kwanza, nipate kazi, alafu nataka justice kabisa kwa sababu madhe hawezi tusiwa malaya. Mimi ni mmoja tu ya wale watoto huku nje wenye wamekataliwa wengi kabisa. Na kama justice haitasaviwa hivi ndio wanaume watakuwa wanafanyia wamama huku nje. Nataka hao single mothers wapate justice na mimi nitakuwa mfano wao.
Okay.
Nataka nipatiwe kazi na nataka justice, Wakenya wajue results ya DNA. Nataka my identity. Na nataka kazi nisaidie madhe. Juu landlord sahi anasema anataka afunge nyumba tutoke date 5 na hata tujalipa rent. So nataka kazi hata kama nikiweza pata ya nje, niende nje nifanye, nijibaie shamba.
Ah, sawa. Asante.
Kumbe story ilikuwa kubwa hivi.